Leo nimepata nafasi ya kukaa na mchungaji wangu, nina maswali machache ya kumuuliza usiku wa leo. Twende tuanze naye. Mchungaji, nafurahi sana kukutana na wewe usiku wa leo. Nina maswali machache ya kukuuliza. Mimi kama kijana bado sielewi kitu fulani, naomba utanisaidia kidogo. Hivi inakuwaje pale mwanamke upo naye kwenye mahusiano respect? Je, siku ukimuoa itakuwaje?
Mbona ni swali simple sana.
Okay.
Mwanamke yoyote ambayo uko naye kwenye mahusiano na una ndoto ya kumwoa, naye anasema ana ndoto ya kuolewa na wewe, lakini kwenye mahusiano hakupi respect, hakupi heshima, nataka nikuhakikishie, hata kule utakapoenda kumwingiza ndani awe mke wako, atakusumbua. Kwa sababu mahusiano kabla ya ndoa ndio inampa mtu kujua kwamba mtu huyu anafaa aishi kwenye ulimwengu wa maisha yangu ama hafai. Mtu huyu ananiheshimu, ataenda kuniheshimu mbele ya babangu na mamangu na ndugu zangu. Lakini akianza kusumbua hapa, akawa hakupi heshima, yeye ndio final say, wewe ndio wa mwisho, basi ujue ya kwamba utampeleka Alshababu nyumbani mbele ya babako, mbele ya mamako, mbele ya ndugu zako, ama mbele ya wazazi wake. Sasa huyo nina mashaka kwamba hawezi kufaa kuwa mwanamke. Mwanamke yote anaanza kumheshimu mwanaume wake ndani ya mahusiano kabla ya ndoa. Ukimwambia usitembee usiku, anakuheshimu, anakusikiliza. Ukimwambia achana na marafiki wabaya, anakusikiliza. Hata unapohitaji muda kukua na yeye, kukaa naye, anaheshimu na anatekeleza. Lakini kama hakupi hiyo nafasi, anaanza kuleta kona kona, anaanza kusema iko hivi, iko hivi, ujue ya kwamba ndugu yangu, hauko peke yako, hauko peke yako. Na nataka nikwambie kitu, wanawake siku hizi sijui, lakini ni watu hatari sana ambao wamepanga. Ukiona mwanamke ambao akupe respect, kuna mtu ambaye anamheshimu, kuna mtu anamheshimu. Ukiona mwanamke ambaye hakuheshimu, kuna mtu anamheshimu badala yako. Okay?
Ni kwamba nini maana ya ndoa? Maana vijana wengi
Oh, ni maamuzi ya bayana ya watu wawili waliokubali kwenda kuishi ndani ya room moja, nyumba moja, mawazo ya pamoja, maono ya pamoja, na kuamua kuzaa na kujenga familia. Marriage is not ring. Ndoa si pete. Ndoa ni mawazo ya watu wawili iliyounganishwa kwa wazo moja kwa ajili ya kujenga kesho yao ya pamoja. Na ndoa inakamilishwa na vitu vitatu: baba, mama na watoto. Hiyo tunaita nini? Ndoa. Hapo kwa lugha nyingine tunaita familia. Kwa ndoa si pete. Pete ni ishara. Okay?
Okay.